Labda unajua unapokuwa hauko kwenye mahusiano na mtu ambaye anajulikana tayari, asilimia kubwa ya watu wataanza kukupa huyu yule, na wanachoangalia wao labda ni ukaribu. Mi nimekuwa karibu na huyu mtoto kwa sababu
Kusah.
Mm.
yes ya kumsapoti.
Mtoto unamuita mtoto?
Mbona wao wenyewe wanasema ni mtoto?
Anti, hii clip na hii interview inaishi. Utajisikiaje mtoto akija kisha baba yake unamnanilivyo?
Hata mtoto kama baadaye akija akiwa babake anajua ni mtoto, yeye mwenyewe mtoto si ataona kama mama na baba ni huyu mzee huyu mtoto.
Akiona kuwa baba naye mlikataana hivi wakati mpo hapo. Wewe atakuja kuiona, ama sivyo ndugu yangu?
Kwani Mwijaku anavyosema hivyo kwamba kuna chochote unakijua?
Atakuja kuiona.
Sielewi.
Wewe mtoto usimempangia bwana, hebu weka wazi bwana hapa.
Nimempangia nini?
Kusah kule Mbezi kule ulikuwa na lap. Hebu mweke wazi bwana. Weka wazi. Endelea.
Mimi nakaa Tegeta sasa hivi.
Alikuwa kampangia nyumba.
Wewe na kwako hiyo nyumba ulopanga ile.
Tegeta.
Tegeta najua kwako unaishi na familia, kifamilia kabisa, ndugu wa upande wa kule upande wa huku upo nao. Mbadala ulipopanga kule, hebu weka wazi, waekee wazi wa Tanzania bwana.
Sijawahi kupanga. Mimi naishi.
Sio wewe umepanga, umempangia, unakuwa unaenda kupumzika, kunyosha miguu.
Mwijaku.
Kuna upepo kule bahari, ukipiga unapumzika vizuri.
Mwijaku.
Wewe ushawahi kumuona? Akatae hapa. Wewe ndio nakwambia
Umeniona wapi?
Mwijaku ana
akatae hapa.
Umeniona wapi?
uhakika akiwa hivyo.
Wapi Mwijaku?
Anti, mashabiki zako wanataka kujua kitu cha maana.
Ningekuwa hivyo kweli ningesema, kwa sababu mwisho wa siku sioni kama kuna sababu ya kukataa kitu ambacho kipo.
Mm.
Mwisho wa siku all in all huyu mtoto lazima azaliwe.
Na lazima baba yake amjue.
Na akizaliwa, yes, na hata kama sio mimi kumtambulisha, lakini waja wanajua yani
Mm.
Watambulisha.
atakuja kama angekuwa mweusi tungesema labda watamfananisha yeye na
Wa Mwijaku.
Na Mwijaku.
Mwijaku na fulani, lakini katakuja kataonekana kama aka bwana kameendana na huku.
Kama kata kwa kashombe shombe, maana yule bwana shombe shombe kidogo eh.
Mtoto akiwa hendi sana.
Fuatilia interview zangu, hata interview ambayo niliongea kwa Zamaradi, yeah, nilisema kwamba siko tayari kuzaa na mwanaume tofauti na Baba Kuki.
Nazifuatilia mno mimi.
Mm.
Umeelewa?
Umeona kale ukataka kusikia kutoka karibu na Kusah.
Kitu ambacho nilishawahi Kuki.
Mm. Endelea bwana.
Kitu ambacho nilishawahi kutamka kabisa.
Mm.
Lakini kama tunavyojua mwisho wa siku yanabadilika, mwanaume sio baba yako, umeelewa?
Maisha yanabadilika.
Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea.
Mm.
Na ile kauli imeenda imevunjika, huyu naweza naye si yule ambaye nilipanga kuzaa naye.
Ndio.
Mm.
Lakini katika ndoto zangu sikuwahi kuwaza kuchanganya baba
Baba.
Mtoto na baba yake.
watoto wangu, umeelewa eh?
Okay. Mm.
So hata huyu ambaye niko naye sasa hivi, kwa sababu narudia tena, wanaume sio baba zetu, nita make sure kwamba kama ninahitaji watoto wawili nitazaa watoto wangu wawili, angalau yani nisichanganye changanye huko mbele.
Mm.
Kama watatu nitazaa watatu haraka faster, maisha yaendelee.
Mm.
Kwa hiyo sioni kama kuna haja ya ndoa katikati, kwa sababu nimeshakuwa na experience ya ndoa, nimeshakaa kwenye ndoa, nimeshaona mazuri na mabaya.
Mm.
Wa kike.
Unatamani urudie tena wa kike? Kwa nini wa kike?
Mi binafsi napenda tu watoto wa kike sana sana.
Mm, mm, mm.
Lakini atakayekuja ni wa kwangu, kwa sababu hata mwanzo nilipoangalia sikumaanisha kwamba akija wa kiume nisingempenda, kwa sababu ulichokibeba bwana hata atokee nani utakipenda tu.
Mm. Mm. Of course.
Kwa hiyo lakini kwa sasa hivi mimi natamani wa kike tena.
Mm.
Yeah.
Matarajio yako ni lini?
Matarajio yangu bado kidogo.
Mm.
Yeah, bado kidogo, na ndio maana nasema hawa wajawazito ambao tutawachukua tutakaa nao mpaka wao watajifungua, mimi sijajifungua.
Ah.
Nimebahatika tu kuwa na tumbo kubwa, lakini bado. Manake nawajua Instagram wataanza, haya tumbo latoka sijui lini alizaliwi.
Tumebahatika. Mpaka leo mtoto hatoki.
Ili tumbo langu lina umri mdogo sana kushinda lilivyo kiukweli.
Ah.
Yeah, kwa hiyo hata sielewi nikifika 9 itakuwaje, ila ni dogo bado.
Okay.
Mitatu.
Mimi na biashara nyingi kwanza.
Mm.
Nikwambia sasa hivi na miaka kama miwili.
Mm.
Nadhani miwili au moja na nusu sijawahi kushuti zaidi ya hii reality show.
Mm.
Kwa hiyo siwezi kusema eti movie ndo zinanifanya maisha yangu yaende. Mimi kwanza nina bar ambayo iko Mikocheni, inaniingizia kipato vizuri tu na ni ya kwangu mwenyewe, sijashare na mtu.
Mm. Mm. Kulikuwa kuna story kwamba ile baa umeshare.
Asilimia kubwa ya watu walikuwa wanasema hivyo, lakini siwalaumu kutokana na standard ya ile bar. Hata ningekuwa mimi lazima ningekuwa na wasiwasi, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi kuna time naiangalia afu sielewi kama ni mimi nimefanya, lakini ni kitu ambacho nimekifanya mwenyewe.
Mm.
Nimechukua muda mrefu sana, nimetengeneza ile bar almost 1 year.
Mm.
Yeah, kwa hizi hizi biashara nyingine, na sabuni, na lotion nauza, nina mapochi duka Kariakoo, anti Kariakoo.
Mm.
So nina biashara ambazo nikichanga naweza kufanya kitu changu kikubwa tu bila kumtegemea mwanaume yoyote. Nadhani labda unajua unapokuwa hauko kwenye mahusiano na mtu ambaye anajulikana tayari, asilimia kubwa ya watu wataanza kukupa huyu yule, na wanachoangalia wao labda ni ukaribu.
Mimi nimekuwa karibu na huyu mtoto kwa sababu
Kusah.
Mm.
yes ya kumsupport.
Mtoto unamuita mtoto?
Mbona wao wenyewe wanasema ni mtoto?
Anti, hii clip na hii interview inaishi. Utajisikiaje mtoto akija kisha baba yake unamnanilivyo?
Hata mtoto kama baadaye akija akiwa babake anajua ni mtoto, yeye mwenyewe mtoto si ataona kama mama na baba ni huyu mzee huyu mtoto.
Akiona kuwa baba naye mlikataana hivi wakati mpo hapo. Wewe atakuja kuiona, ama sivyo ndugu yangu?
Kwani Mwijaku anavyosema hivyo kwamba kuna chochote unakijua?
Atakuja kuiona.
Sielewi.
Wewe mtoto usimempangia bwana, hebu weka wazi bwana hapa.
Nimempangia nini?
Kusah kule Mbezi kule uko na lap. Hebu mweke wazi bwana. Weka wazi. Endelea.
Mimi nakaa Tegeta sasa hivi.
Alikuwa kampangia nyumba.
Wewe na kwako hiyo nyumba ulopanga hiyo.
Tegeta.
Tegeta najua kwako unaishi na familia, familia kabisa, ndugu wa upande wa kule upande wa huku upo nao. Mbadala ulipopanga kule, hebu weka wazi, waekee wazi wa Tanzania bwana.
Sijawahi kupanga. Mimi naishi.
Sio wewe umepanga, umempangia, unakuwa unaenda kupumzika kunyosha miguu.
Mwijaku.
Sijawahi.
Kuna upepo kule bahari, ukipiga unapumzika vizuri.
Mwijaku.
Wewe ushawahi kumuona?
Akatae hapa.
Wewe ushawahi kumuona?
Umeniona wapi?
Ndio nakwambia akatae hapa.
Mwijaku ana uhakika akiwa hivyo.
Umeniona wapi? Wapi Mwijaku?
Anti, mashabiki zako wanataka kujua kitu cha maana.
Ningekuwa hivyo kweli ningesema, kwa sababu mwisho wa siku sioni kama kuna sababu ya kukataa kitu ambacho kipo.
Mm.
Mwisho wa siku all in all huyu mtoto lazima azaliwe.
Na lazima baba yake amjue.
Na akizaliwa, yes, na hata kama sio mimi kumtambulisha, lakini waja wanajua yani
Mm.
Watambulisha.
atakuja kama angekuwa mweusi tungesema labda watamfananisha yeye na
Wa Mwijaku.
Na Mwijaku.
Mwijaku ni black, lakini katakuja kataonekana kama aka bwana kameendana na huku.
Kama katakuwa kashombe shombe, maana yule bwana shombe shombe kidogo eh.
Mtoto akiwa handsome.